Mtu akipenda inakuwa ni changamoto sana kuweza kumuonesha namna gani ambavyo inabidi aishi. Mara nyingine upendo huo unagubikwa na vitu vingi sana ambavyo vinakwenda kubadilisha maisha ya mtu. Marioo amenukuliwa akisema kwamba kwa hivi sasa Paula Kajala amekwisha kubadilisha dini na ni Muislamu. Hata mtoto wao Amara pia kwa sasa hivi tayari ni Muislamu, kwani ni watu ambao tayari wanaishi pamoja, wanandoa watarajiwa. Marioo amenukuliwa akisema hivyo kwenye moja ya interview ambayo ameifanya siku za hivi karibuni na kusema kwamba kwa sasa hivi yeye na mke wake lakini pia mtoto wao wote ni Waislamu, lakini wanawalea katika maadili ya dini ya Kiislamu. Na watu wamekuwa na mitazamo tofauti sana juu ya hichi ambacho amekisema Marioo kuhusiana na hiyo taarifa ya mke wake lakini pia mtoto wake Amara kuwa ni Muislamu, kwa sababu watu wanajua kwamba Paula Kajala yeye sio Muislamu, ni Mkristo, lakini ameenda kwa Marioo ambaye ni Muislamu, ametaka kubadilika dini na kuwa Muislamu. Ndio kama hivyo Marioo kashathibitisha kwamba Paula kwa sasa hivi ni Muislamu. Sasa watu wamekuwa na mitazamo tofauti sana juu ya kile ambacho Marioo ameweza kukifanya, lakini pia juu ya kile ambacho ameweza kukizungumza. Ni kweli kwamba Paula Kajala amebadilisha dini, na kama kabadilisha dini, kwa nini abadilishe dini ilhali yeye ni Mkristo? Au sababu ni mwanaume ndio amemfanya abadilishe dini? Lakini ukiangalia hata kwa maisha ya kawaida, kwani kuna sababu gani ya kuweza kumfanya mtu asibadilishe dini kama akiwa amependa? Unajua walimwengu nao pia wamekuwa na mambo mengi sana juu ya mtu akifanya maamuzi ya kuweza kubadilisha dini. Manake ukisoma comments unaona namna gani ambavyo watu wameipokea hii taarifa, namna gani ambavyo wamechukulia hii taarifa ambayo Marioo ameweza kuizungumza kwamba mke wake Paula Kajala ameweza kubadilisha dini, lakini pia hata mtoto wake ambaye ni Amara naye anamlea katika mazingira ya Kiislamu, kwa maana kwamba wote ni Waislamu. Marioo ni Muislamu, mtoto wao Amara ni Muislamu, hata pia Paula Kajala pia naye ni Muislamu. Kwa hiyo wote watatu kwa pamoja wamekuwa ni Waislamu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba je, ni mapenzi ambayo yamemfanya Paula abadilishe dini au sababu nini ambayo imemfanya Paula abadilishe dini na kwenda kuwa Muislamu? Nikipita na baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kushare nasi kwenye hii page ambayo imeposti taarifa Marioo kuweza kuzungumza juu ya mke wake lakini pia mtoto wake Amara kuwa Waislamu, wanasema kwamba da ise pesa mbaya sana inabadilisha kila kitu, lakini wanasema kwamba njia mbaya, Paula wewe sio Muislamu, kwa nini unakwenda kuwa Muislamu kisa una mwanaume wa Muislamu? Mwingine anasema kwamba jamani, kwani kuna shida gani mtu akibadili dini akiwa amependa, mwacheni na maisha yake. Huyu mwingine anasema kwamba mwanamke hana dini, mwanamke ni mtu ambaye anaweza akawa na dini yeyote ile, hususan kwa mwanaume akiwa amempenda. Huyu mwingine anasema kwamba njaa mbaya. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, haya ndo madhara ya kutokuwalea watoto katika misingi ya dini. Mwingine anasema kwamba mbona mapema sana Paula ameweza kubadilisha dini, kwa nini abadilishe dini ili hali yeye ni Mkristo? Huyu mwingine anasema kwamba jamani, ukipenda husikii, huoni wala hujui nini ambacho kinakuja mbele yako. Sikutegemea kama Paula anaweza kubadilisha dini. Kwa hiyo kumekuwa na mitazamo hiyo ya watu kuweza kuzungumza mara baada ya Marioo kuweza kuja hadharani na kusema kwamba watatu hao wote kwa sasa hivi ni Waislamu, mtoto wake lakini pia mke wake mtarajiwa ambaye ni Paula na yeye mwenyewe Marioo ambaye tunamjua kwamba ni Muislamu tokea way back huko, kwamba yeye dini yake ni Muislamu. Sasa wewe unaipokeaje taarifa ya kuona bidada Paula amebadilisha dini na kuwa Muislamu? Je, ni sahihi kwa mwanamke kuweza kubadili dini kumfuata mume wake? Lakini kama sio sahihi, kwa nini? Nani ambaye anapaswa abadilishe dini kwenda kumfuata mwenzake? Maanake binafsi nimeshuhudia pia wanaume wakibadili dini kuwafuata wanawake, hususan wakipenda sana, lakini pia nimeshuhudia pia wanawake wakibadili dini na kuwafuata waume zao, hususan pia wakiwa wamependa. By the way, ni mapenzi, licha ya kwamba kuna kuwa na mwitikio tofauti tofauti katika jamii, lakini ni vile mtu anakuwa ameamua kuishi na maisha yake vile ambavyo anakuwa ameamua kuchagua kuishi vile ambavyo yeye anataka. Bidada Paula, kwa taarifa ambazo zimetolewa na Marioo kwamba tayari alishakuwa Muislam na maisha yanaendelea hivi sasa, na mwanaye ambaye ameweza kumzaa Amara naye pia ni Muislam. Sasa wewe unasemaje? Je, nani ambaye ni sahihi kuweza kubadili dini, mwanaume au mwanamke? Maana yake kumekuwa na mikanganyiko mingi sana. Kuna baadhi ya watu mpaka leo walishatengana na familia zao sababu kwamba walibadili dini wakawafuata wapenzi wao. Mimi nimeshuhudia watu wengi sana ambao hawapo vizuri, kwa maana kwamba ukaribu wao pamoja na familia zao umekuwa mgumu kwa sababu walibadilisha dini na kwenda kuwa na dini zingine ambazo wapenzi wao walizokuwa nazo, kwa maana kwamba walikuwa wamependa na mapenzi yakaweza kuendelea. Lakini pia kumekuwa na mtazamo tofauti sana namna ambavyo jamii inamchukulia mtu ambaye anabadilisha dini, ni kama vile anaonekana dhaifu, hususan mwanaume akiwa amebadilisha dini kumfuata mwanamke amekuwa akichukuliwa kwamba ni dhaifu, lakini pia ni mtu ambaye hana msimamo. Kwa kuwa imekaaje ndugu yangu wewe ambaye unatazama Marjo TV sasa hivi, kama ni mwanaume unaweza kubadilisha dini kwenda Kufuata mke wako au mwanamke wako dini yake, lakini pia kama ni mwanamke upo radhi kuweza kubadilisha dini na kwenda kuifuata dini ya huyo bwana wako, kwa maana kwamba mme wako au boyfriend wako ambaye anaelekea kwenda kuwa mume. Tunamuona dada Paula yeye tayari kashabadili dini na kwenda kuwa Muislamu, lakini sio huyo tu, watu wengi sana waishabadili dini. Hata kuja kwenye tasnia ya muziki Tanzania, mtu kama vile Barnaba alikuwa Mkristo akaenda kubadilisha dini akawa Muislamu. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakibadili dini na kwenda kuwa na dini zile ambazo wapenzi wao wanazihitaji na maisha mengine yanaendelea. Hata wanawake pia wengi sana waishabadilisha dini na kwenda kufuata dini zile ambazo waume zao wanakuwa nazo na maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo wakati mwingine ni vile tu ambavyo mtu amechagua kuyaishi maisha yake, ni vile mtu tu amechagua kuendana na vile ambavyo yeye anaona kwamba ni sawa na maisha yake yaweze kuendelea. Maanake mapenzi hayachagui. Huwezi kuchagua kwamba bwana mimi nitachukua Muislamu, huwezi kuchagua bwana mimi nitachukua Mkristo, huwezi jua Mungu anakuletea nani. Kwa hiyo yeyote yule ambaye amekuletea Mwenyezi Mungu mchukue, lakini pia mkubalie na maisha pia yaweze kuendelea. Na tofauti za dini mimi sioni kama ni sababu kubwa ambayo inapelekea mahusiano kuweza kuvunjika, licha ya kwamba kwenye jamii zetu imekuwa ni mtiti sana. Ukipata mwanamke ambaye ni Muislamu ili hali wewe ni Mkristo, imekuwa ni changamoto sana kuweza kuyahendo mahusiano na akaweza kufikia nchi ya ahadi, kwa maana kwamba ndoa. Lakini pia ukipata mwanamke ambaye ni Mkristo ili hali wewe ni Muislamu, imekuwa ni kazi sana kuweza kuyahendo mahusiano mpaka kuja kufikia ndoa. Drop comment yako, je, unahisi ni nani ni sahihi kuweza kubadilisha dini kumfuata mwenzake, ni mwanamke au ni mwanaume? Lakini pia usisahau kulike, kucomment, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Marjo TV.